Baadhi ya vijana anaswali sala tano na anasimama anasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Wewe ndiye ambaye tunayekuabudu na kwako ndiye ambaye na kwako tunautaka msaada Mola wetu. Lakini wakati wa matatizo anahangaika na kufata kampeni za kuitafuta pete ili apate riziki. Kuna mtu anakwenda kupata pete ya jini. Kuna mtu anafata kampeni ya kuipata pete. Alipatikana mtu mmoja, sitaki kulitaja jina lake, alitoka hapa hapa Tanzania, mtu wa Burundi. Alikuwa kazi yake ni ya saluni. Alipata kusikia masala ya pete, kama masala haya ya pete yana faida, mtu utapata mahela, utatajirika. Akaingia katika mtihani huo, akawa amepewa baadhi ya masharti. Katika hayo masharti akakosea, akapata mitihani, akawa kichaa, anasema peke yake, hajielewi, hajitambui. Wakamtoa hapa wakampeleka Burundi. Barabara ninafahamu, sitaki kuitaja, jina lake ninalifahamu, sitaki. Maana yake siku hizi ukitaja jina la mtu basi utakwenda kwenye vituo kila siku. Kiasi ambacho pete ile alikaa nayo, ndugu zanguni Waislamu, imempa misukosuko. Baba yake alijaribu pete ile akaichukua, alipoichukua akaificha sehemu, kijana wake haifahamu pete ilipo. Lakini kijana alipoamka asubuhi, baba akamkutana yule kijana pete yuko nayo mkononi. Pakawa kijana mmoja anaitwa Mwevi akanitafuta, akanambia, Sheikh Abdul Shakur, fulani walimtoa Tanzania, kadhia yake ni kadhaa, kachanganyikiwa. Kachanganyikiwa kwa nini? Akanihadisia tatizo la kuchanganyikiwa, tunaona kama ni pete. Na kwa nini nazungumzia masuala haya? Kuna kampeni za baadhi ya watu wasiokuwa na msimamo, wasiokuwa na elimu, wenye kuitaka dunia, wanazifanya kampeni Waislamu watoke kumwabudu Allah na kumtegemea Mwenyezi Mungu, waanze kutegemea majini na mashaitani. Hii ni njia ya kutaka kuitukanisha na kuutukanisha Uislamu. Nikamuona huyo kijana baada ya kuniomba, wanasema nimsomee ruqya. Tumesimama naye sehemu kwenye dirisha la watu. Ninamwambia fulani, wewe tatizo, Mungu nisaidie katika mwenzangu nisiponyoke, nikataja jina lake. Maana kidogo hapa nilitaje tu. Nikamwambia fulani, tatizo wewe ni nini? Waislamu pamoja na kuchanganyikiwa changanyikiwa, kuna wakati anakuwa salama na kuna wakati maneno yanakwenda kwenda huku na huku. Wallahi alinifahamisha, akachukua mkono wake akanionyesha, akanambia, Sheikh, tatizo mimi ni hii pete. Nikamwambia pete tatizo lake nini? Akasema kwa hii pete humu kuna masharifu. Humu katika hii pete namuonaga marehemu babu, namuonaga Mahmud Hussein, yani anataja watu pale jirani wote wamekwisha fariki. Nikiingia katika huu mji, Sheikh, kusema nirudi kwenye mji huu ni tatizo. Mpaka ananihakikishia, anasema, na hii nimewauliza watu, Bujumbura inapeana mpaka na Kongo. Unachukua ni dakika kutoka Buyenzi pale Bujumbura kwenda Kongo, ukichukua gari ni dakika 30 40. Atalala pale Bujumbura, asubuhi anaamkia Kongo. Watu wa Kongo wanamwambia ulikuja saa ngapi? Anasema hata mimi sijui, lakini nimejiona usiku mimi ninatembea tembea, napita porini porini, nakutana na mzee fulani, tunasabahiana, nakutana na fulani, shekhe, nakuomba nisomehe dua. Hapo amejifahamu kidogo. Hapa ninataka kukuonesheni, ukiacha kumtegemea Allah utakuja kuingia kwenye vitu ambavyo vitakupa mitihani, na Mwenyezi Mungu atunusuru.
Na ninakuhakikishieni pete hiyo imeleta madhara hata kwenye familia. Baada ya kaka huu kupata tabu, dada yake alichukua akaiba pete hiyo akaiweka ndani kwa kuificha, kaka asioni, pengine atapata afadhali. Hilo niko hapa kwenye mimbari ninapo, wallahi billahi tallahi, nilisemalo ni kweli. Dada alishikwa na maradhi, maradhi wamempeleka hospitali yalishindikana. Tatizo kuu, ulimi wake ulikuwa mrefu, unakaa na ukondo unamtoka, alafu unafika hapa kwenye kitovu chake, wala hawezi kurudisha ndani. Alipata maradhi hayo mpaka akafa. Familia ikaanza kupata uoga sasa wa ile pete. Ninaona mnataka kuingia katika mambo ya kutafuta utajiri, alafu katika majumba yenu mtaleta misukosuko, na Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru na haya. Alafu kuna mashehe wengine kama ni wajinga wajinga hivi. Wote watu kumtegemea Mungu peleke kutegemea ushirikina. Kuna mishehe ni mijinga mijinga. Fadhaharul ardi fabatnil ardi, kuzikwa ni bora kuliko kuishi. Kuna vimashehe vya aina hiyo. Kuna mtu kuishi ni bora kuliko kufa, na kuna mtu kufa ni bora kuliko kuishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia swahaba, anasema idha saalta, unapotaka kufanya nini? Kuomba. Katika khutba si tuliambiana wakati Nabiullahi Zakaria alikuwa na matatizo, alikimbilia kwa nani? Kimbilia kwa Allah. Akasema, ewe Mola wangu, hakika mimi sasa nimezeeka, nywele zangu kichwa kinameremeta mvi, wala mimi simkaidi, wala mimi sikati tamaa. Hapana Mola wangu, nimekuwa mtu mzima na mke wangu ni tasa hazai, na mimi sina mtoto. Mwenyezi Mungu, tizama haya mambo. Kwanza, fahabeli, nizawadie kutoka kwako mtoto mwema. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuonesha kama yeye ni muweza, anafanya jambo ambalo lisilowezekana liwezekane, akamwambia ya Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Sisi tunakupa bishara, utampata mtoto ambaye anaitwa Yahya. Kisha Allah akamwambia, ukimpata huyo mtoto umwite Yahya. Allah akamwambia, afu Allah anampa taarifa mapema, lam naj'al lahu min qablu samia. Hili jina ni special kutoka kwa Allah, hatujapata kumwita mtu yoyote. Kwa kuwa umeniomba kwa jambo ambalo umeliona ni mustahil, ukanitegemea mimi Allah kama ni muweza, na nikakupa huyo mtoto, na mimi Allah ndio ninakupa tena zawadi, ninampa huyo mtoto jina lake Yahya. Mtume Zakaria alitulia, anna yakunu li ghulam. Allah akasema, ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, vipi nitakuwa na mtoto? Mimi ni mtu mzima, la ajabu na mke wangu ni tasa. Alikimbilia kwa Allah, hakukimbilia kwenye jini, hakukimbilia kwenye mizimu. Na kuna watu wanaabudu mizimu bila kujifahamu. Tena Waislamu wengi anaabudu mizimu bila kujifahamu. Kwa nini shekhe? Anapata matatizo, anakwenda kwa mshirikina, anamwambia wewe una vitu vya asili vinataka kadha wa kadha, wapi unafanya ushirikina? Anakwambia tayarisha chakula cha asili, weka pale, jishike sikio lako, wausie babu, babu, ninakuomba babu yangu niondolee matatizo, mimi sipati kazi babu. Bibi, chakula hichi nimeweka tunachangia hapa bibi yangu, niondolee matatizo bibi, saidia bibi nipate kazi bibi. Hapo umemwomba nani? Tena umeomba mtu amekwisha kufa.
Hapa ukipazungumzia watu wanakutukana na ukashifu, wanatuharibia dini. Wewe ndio unaharibu dini, unatutoa kumwabudu Allah, unatupeleka kuabudu kisichokuwa Allah. Vijana wengi kwa kutafuta maisha, saa ingine hata mko nazo mfukoni pete hapa amesha kwenda. Maana kuna mishehe mijinga mijinga inafahamisha watu watafute pete. Haimwogopi Mwenyezi Mungu, iko kwenye maslahi, iko katika dunia, haijui aya, haijui hadithi, alafu ina ukaidi. Kuna mishehe mingine nakwambia mimi nina fedha mimi. Sasa una fedha, mbona unakunya? Mimi nina fedha. Una fedha na unakunya. Haja yenyewe inanuka kama za wengine. Sasa fedha yako siziwie hayo. Ukimwona mtu anamgusa Allah na kutaka kumdhalilisha Allah na kuharibu dini yake, Waislamu msiridhie. Simameni mumwabudu Allah. Sisi kila siku tunasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Maana kuna mtu hata kuna makundi mengine yanaweza kuna jambo unaweza kufanya lana na kurudielea peke yako. Ongo kweli. Kuna mtu anaweza kumlani sahaba na Bibi Aisha, lana sinamrudilia mwenyewe. Ongo kweli. Jamani, hakuna baadhi ya makundi yanamlani Bibi Aisha na yanalani maswahaba. Anasema ukisema Abu Bakar unasikia lanatullahi alayhi Abu Bakar. Sasa kama na baba yako na mama yako wanakuunga mkono, nasema hivi, laana zimwendee baba yako, zimwendee mama yako, shangazi yako, wanaokuunga mkono, sio maswahaba. Nyie ndio mmelaniwa. Allah ametuletea dini imekamilika. Kisha katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia Ibn Abbas, akamwambia wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allahu lak. Laiti umma, kundi la watu lijikusanye juu ya kutaka kukunufaisha wewe na chochote, kama Mungu hajataka hawawezi kunufaisha. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kumiliki kila kitu. Wallahi ninaapa, kama mwanadamu angekuwa na uweza wa kila kitu, basi kwa baadhi ya nchi viongozi wasingekuwa wanafariki. Nakumbuka na Sheikh Zuberi akiwepo, Mfalme Abdallah wa Saudia aliugua, wakamtoa nadhani wakampeleka kama ni Umarekani kumfanyia matibabu. Matibabu yale waliomfanyia mzee, akarudi masha Allah, akarudi akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa furaha ya matibabu yale, mzee alitoa zawadi ya kuzawadia watumishi wote na kila ambaye yupo pale kwa ajili ya serikali, wanafunzi, kila mtu apate mshahara wake mara mbili kwa zawadi. Jamia Imamu iko karibu na wanafunzi 16,000, bado Madina, bado jeshi, kila mtu kutokana na mshahara wake. Ukiwa unapokea 100,000, basi wakupe 200,000 pamoja na mshahara wako. Nchi nzima mwanafunzi kama unapata $200, basi pata $400 na mshahara wako $200, 600, nchi nzima. Yani kwa furaha ya matibabu kwenda vizuri. Lakini pamoja na kutoa hayo mahela na kutoa shukurani kumshukuru Mwenyezi Mungu, wakati imefikia wakati wake wa kufa, jamani, aliweza kuziwia kifo? Sasa wewe unakaa unajisifu, mimi nina hela. Basi nakwambia siku malakul mauti akija kutoa roho yako, mpe hela asiitoe hiyo roho. Hapana kuwatishia tishia watu, mimi nina hela.
Ziweke hizo hela zako, wakati atakuja malakul mauti kuitoa roho mpe, asiitoe, na usifi mshirikina mkubwa. Watu inabidi tumwokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndo anafaa kutegemewa. Tufate mafunzo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Hurairah anasema, man lam yas'alillaha yaghdabu alayhi, asiyemuomba Allah, Allah anamkasirikia, Allah anachukia. Inabidi tumuombe Mwenyezi Mungu, tusiombe binadamu, tusitegemee binadamu. Sasa Waislamu, mtu ambaye ni shekhe na sio kuwa shekhe wanajulikana. Unapokuwa na jambo lako mtafute shekhe, sio yule ambaye anajitangazia matangazo kama ni shekhe, lakini degree na daraja ya ushehe hana. Wa ila tutapoteza uchamungu wetu na tutapoteza kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mshairi, la tasalanna bunayya adama hajatan, usimuombi mahitaji yoyote binadamu. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe Allah ambaye milango yake haina kizuizi. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Allah anakasirika pindi unapoacha kumuomba. Wa baniyu adama hina yusalu yaghdabu, mwanadamu pindi anapoombwa anafanya nini? Ukimuomba sana. Mfano leo ukae niwe hapa kila siku unakuja kuswali magharibi, afu baada ya swala, Sheikh Shakur, inshallah mimi naishi Kibaha, nisaidie ila nauli inshallah. Inshallah Sheikh, Mwenyezi Mungu akulipe kila la khair. Pakipita siku mbili tena umeswalia hapa, Sheikh, ile kawaida yetu Sheikh, nimesha swali, nisaidie nauli ya kwenda Kibaha, nitachukua mashallah, inshallah. Pakipita siku tatu baada ya swala ametoa salamu, salamu alaykum. Sheikh Shakur, ule mpango wetu usisahau. Kaka, kila siku. Manake mimi sina kawaida ya kutoatoa, lakini Allah yeye anatupa kila kitu, tena anatupa vingi. Anatupa pumzi tunapumua, anatupa chakula, anatupa afya, wala hajachukia, na anatuomba tumuombe kila baada ya swala Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzidi kumuomba, tuache kuingia katika vitu vya ushirikina. Waislamu kule kwetu Burundi, katika madrasa kuna beti moja, si wimbo, walikuwa wanapenda kabla wanafunzi kutoka zile dakika za mwisho mwisho na kutoa uvivu, tunaimba imba. Kuna wimbo walikuwa wanapenda kusema, ukitaka raha mbele uanze tabu. Sheikh Zubeir, unaukumbuka? Kama vile nataka nirudi utotoni niimbe imbe. Kipepe yona. Sisi muda unakwenda, mnakwenda nyumbani. Ukitaka raha mbele uanze tabu. Haya maneno hauoni kama yanatufunza kitu fulani? Kama wakati tabu itakapokujia, raha itakapokujia, kumbuka wakati utapata tabu, kumbuka kama ni kawaida. Na ukipata raha, kwanza utakuwa umeanza kwenye nini? Mimi Waislamu sizungumzi kwa kuna wakati huwa ninakaa ninatizama maisha yetu. Nilizaliwa kwenye familia maskini sana sana tena sana, malazi, kula. Baba yangu alikuwa mtu mzima, alistafu mapema. Ikifika saa 6 chakula cha mchana maisha ya tabu sana. Tulilala sehemu. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu awarehemu wazazi wetu. Lakini kuna wakati utapata maisha magumu. Ni wangapi wakati walioa walianza kwenye chumba kimoja? Ni wakati kabla ya kuoa mtu alikuwa anapanga chumba kimoja hadi sasa. Lakini baadaye umepanga chumba kimoja, ukakaa, Allah akakufungulia, ukatoa mahari na mwenzako kamwambia, bwana, hivyo hivyo tunaanza maisha, nipo hapa, tutamia nyumbani. Ukakaa naye kwenye chumba kimoja hicho hicho. Nasema uongo wa Uislamu? Unapanga naye Unakwenda asubuhi na jioni unatafuta huko naye kwenye chumba kimoja. Lakini unakaa unamwomba Allah, nifungulie, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Unamwomba Allah akufungulie. Baadaye ukapata, ukaanza chumba na baraza. Baadaye ukasikia jamani kuna viwanja vinatolewa tolewa pale, kuna ardhi zinauzwa kwa bei nafuu. Ukashauriana naye, bwana, ile akiba yenye iko ndani acha tununue uwanja. Unaenda kununua uwanja, huna uwezo wa kuweza kujenga. Alafu uwanja unakaa karibuni miaka 7, miaka 10. Alafu unakaa hapa miezi miwili, unapanda basi unaenda tu kutizama uwanja Kibaha. Ni nani? Ni ndo Kibaha huko. Mtu anasimama tu kwenye uwanja tu hivi. Alafu anapiga piga ramani, hapo patakuwa chumba hapa. Alafu mfukoni hamna hela hata hii. Tena anakaa masaa mawili matatu anapita huku. Alafu yule mwenye kuchungia ule uwanja, wewe uko anakuita boss, anakutetemekea. Na umekwenda mfukoni hakuna kitu. Unarudi nyumbani unakaa. Uwanja wako karibuni hata miezi 4. Siku moja unasema tena acha twende. Unakwenda kule afu unaanza, lakini kutia kile chumba changu huku ningekiweka huku, hutegemei hela utapata siku gani. Lakini hayo ninayokuambia leo wallahi unalala kwa ile nyumba ambayo ulikuwa unaenda kutizama tizama unapiga ramani. Alafu mtu akikuuliza, bwana hii nyumba ulijenga jenga aje? Alafu unasema, bwana, naona ni Mungu tu bwana, sijui wala hata sijui namna gani. Sasa bwana fulani imetia matofali hapa. Alafu unamalizia tu alhamdulillah rabbil alamin. Tuache kumshirikisha Allah, tumtegemee. Wallahi tuache kumshirikisha Allah, tumtegemee. Inna Allaha huwa ar-razzaq, hakika Allah ndiyo mwenye kuruzuku waja wake. Acheni kuambiwa mwende mkatafute pete za ushirikina, pete za jini. Jini mwenye kaumbwa na Mwenyezi Mungu, alafu wewe mtegemee huyo jini akusaidieni. Alafu ama jini yenyewe siku hizi ana kisirani na umngati sikio huyo mwenye kusema sema anakaa sema sema huko mwenyewe, na wewe ni jini mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anakusemeni semeni uongo, mngateni. Muamini kama Mwenyezi Mungu kwanza ana uwezo. Hivi tusemeshe ukweli, wallahi tusemeshe ukweli. Tutizame kudra Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe hapa msikitini tupo hapa. Mimi ninapua, wewe unapua. Mimi ninapua, wewe unapua. Ongo kweli? Pua langu na la kwako vinafanana. Kila mtu ana pua la kujifanana. Hapa msikitini tupo, wewe una uso, mimi nina uso. Lakini uso wangu ninavyojifanana ndivyo ninavyofanana na wewe. Na yule mwenye kuzaliwa ana uso wake, na kwenye msikiti ambia kila mtu ana uso wake, ana sikio la aina yake, ana macho ya aina yake, sote. Na Allah hajashindwa kuumba. Alafu atakusahau kwenye riziki. Nimalizie mfano mdogo. Hivi Mwenyezi Mungu akiamua atuumbe, atupe meno bila midomo miwili afu ucheke, utafananaje? Kakuumba una meno, alafu kakunyima midomo miwili, alafu ucheke na ukachumbie, ungefanana namna gani? Alafu uko unatutumatuma kwa majini, unatutuma kwa majini, akili mbovu mbovu, ujinga ujinga. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.